Maina Njenga kusema ukweli, ametosha kukuwa rais wa Kenya. Ndio kwa maana vita zimekuwa mingi kwake.
Hata jamaa kanauzanga, twende tuchukue
Wanampiga vita kwa sababu mtu kama ulikuwa mhalifu miaka za nyuma na ukaacha, ukarudi ukakuwa mtu mzuri. Wakati wa Moi ndio Maina Njenga alikuwa mtu mhalifu, walikuwa wanaunda ile kikosi ili waweze kukomboa taifa la Kenya, na waliweza kukomboa taifa la Kenya kutoka kwa mikono ya Rais Moi ambaye aliongoza Kenya kwa ubeberu, aliongoza Kenya kwa mikono ya chuma. Lakini Maina Njenga waliweza kukomboa taifa la Kenya kutoka kwa mikono ya Daniel Toroitich Arap Moi kwa kupitia kwa vijana vuguvugu la Mungiki. Nataka kuongezea nikisema ya kwamba Maina Njenga, you are strong. Pigana kabisa, ng'ang'ana. Mtu kama Adolf Hitler. Adolf Hitler alishikwa akawekwa ndani, lakini baadaye alitoka ndani na akapata uongozi. Saddam Hussein Iraq alishikwa akawekwa ndani, lakini baadaye alitoka ndani na akaleta uongozi katika taifa la Iraq, na wana Iraq walienjoy matunda ya Saddam Hussein. Ingawaje wa koloni wakiona mtu uko na positive impact kwa taifa, wanakushtukia, wanakushika, wanakuweka ndani, kama vile walifanyia ndugu yetu Muammar Gaddafi. Sasa nataka kuambia Maina Njenga, zidi kupambana. Ambapo watu wanalinga mawe sana, hapo ndio kuna uwezo mkubwa, kwa sababu kina Rigathi Gachagua wamekaa chini, wameona wewe ndio unaenda kukua kingpin kutoka katika sehemu ya mlima, ndio kwa maana wanakupiga vita. Na kuambia Maina Njenga, put effort, kwa sababu uongozi 2027 wewe ndio unaenda kukua kiongozi na rais wa Kenya ni wewe, kwa sababu Raila Amolo Odinga amekimbia siku nyingi sana, lakini wakati huu naomba Raila Amolo Odinga, hata naona kwa roho yangu Raila Amolo Odinga atasema wewe tosha, Uhuru Kenyatta aseme wewe tosha. Utachukua uongozi wa Kenya na taifa la Kenya litapata kiongozi ambaye ni mcha Mungu, kiongozi ambaye alikuwa gaidi akabadilika akakuwa mtu mzuri, ataongoza nchi ya Kenya vizuri. Kijana wa Mungiki ni mtu mzuri saa hii, atatawala taifa la Kenya kama inavyopaswa, atatawala taifa la Kenya kwa njia nzuri, kwa sababu hata watu kama kina Moses waliua, lakini wakabadilika wakakuwa watu wazuri. Mungu ndiye huwa anachagua kiongozi. Mambo ingine nataka kuongelelea ni William Samoei Ruto. Amesema ya kwamba anataka kufanya maendeleo ya serikali, ajenge reli kutoka Karen iende paka Ngong ikuje paka hadi Nairobi.